Sawa, tumeona jambo la Feisal limekuwa hivi, kila mmoja anazungumza. Ni namna gani huyu ambalo umelipokea jambo la Feisal?
Mimi jambo la Feisal nimelipokea kidogo, inawezekana tofauti na watu wengine. Nimelipokea kwanza kama jambo ambalo linatufundisha kitu, jambo ambalo kila upande kama utakubali basi utajifunza kuliko kulifanya kuwa la kisiasa, kulifanya la kuwa la kipropaganda. Nitakwambia kwa nini. Toka limetokea hili jambo nimeona watu wengi sana wamelichukulia kishabiki. Unapolichukulia kishabiki hili jambo hauwezi ukapata faida yake. Faida yake ni kwamba kijana anadai maslahi, lakini faida yake ni kwamba kijana amekwenda kuchukua uamuzi. Sisi kama watu ambao tunaupenda mpira na tunataka mpira wa Tanzania uendelee, ni lazima tutafakari haya mambo katikati ya mistari, tunasema between the lines. Kwa nini mpaka Fei amefikia hatua ya kuchukua uamuzi? Manake katikati pale kulikuwa kuna shida, alidai maslahi labda ya ziada au alitaka mambo yabadilishwe kutokana labda na ubora na performance yake anaionyesha, na huenda viongozi wa Yanga hawakulichukulia serious, na hili limekuwa likitokea mara kadha wa kadha kwenye upande wa Yanga. Kwa hiyo Yanga wanapaswa wajifunze na wasilichukulie hili swala kama wanaonewa sana, badala yake waangalie nini wakifanye kubadilisha, na isitokee sio ishatokea nyuma siku kwa Morrison kaenda siku sasa hivi kwa Feisal, lisitokee tena mara nyingine. Kama unajua kama unajifunza hauwezi kurudia makosa, isije kawa wao unaona unaonewa na tuanze kuingia kwenye vile propaganda kama zile za wazee. Wazee wamesema sio hawatanunua bidhaa, au ni mambo yaliyopitwa na wakati. Na hata wazee na wenyewe nafikiri mimi niwe wazi, tunanyoa wamekuwa wakitumika vibaya. Wazee pia na wao wanapaswa kutafakari. Kwa hiyo wao wazee hawataki kijana apate maslahi. Kwa nini wazee wanawaza Feisal anashawishiwa? Na kwa nini hawawazi Feisal anapigania maslahi yake? Kama anayemshawishi angekuwa anamshawishi kwenye jambo baya, kwani unafikiri Feisal angelifanya? Labda huenda anayemshawishi anamshawishi kwenye mazingira ya kutaka kumuona kijana anafanikiwa, anapata maslahi zaidi. Na kwa nini Yanga wasimpe maslahi zaidi? Na kwa nini Feisal anaye perform vizuri, tegemeo la timu, alafu walio nje ndio wanapata vitu vizuri zaidi au wanapata maslahi zaidi kwa sababu zaidi ya yule anayecheza, kwa sababu wao ni wa kigeni, kwa sababu wao walicheza labda ligi kubwa, kadhalika wa kadhalika. Ni mambo ya kujifikiria na kuyafanyia kazi. Kwa hiyo mimi nimelichukulia ni kwamba swala la kujifunza, lakini pia nimejifunza hata kwa Feisal naye, ikifikia hatua labda anataka kuchukua mchezaji yote hatua kama hii, basi anapaswa kuwa consult baadhi ya watu ambao watamwambia njia nzuri za kupita ili kuwasiliana na uongozi wake. Kama imeshindikana anataka kuvunja mkataba, basi kupita njia nzuri ambazo ni sahihi zaidi, ambazo hazimwezi kumuingiza matatizoni. Haya ni mambo yote yanawezekana. Kwa hiyo niseme hili jambo ni jambo nimelichukulia kama jambo la kujifunza badala ya jambo la kulikurupukia na kulifanya kama vile hoya hoya, jambo la kishabiki na kitu ambacho mimi naona sio sawa sawa.
Wanasema analipwa milioni 4, lakini ndiyo mshahara aliyokubaliana wakati anasaini mkataba mpya na Yanga ambao unaisha 2024. Kwani wakati Feisal anasaini, maswali, hakujua kwamba hela anaolipwa ni ndogo, anahitaji kupewa hela zaidi, ama kiwango wakati ule kilikuwa kina deserve alipwe milioni 4?
Unajua mtu ili aombe maslahi zaidi huwa kuna mambo kadha yanaweza kujitokeza. Inawezekana wakati anasaini kutokana na udogo wake, uzoefu wake mdogo kwenye masuala ya mikataba, huenda hakuona sahihi, aliona ni sahihi, huenda aliona milioni 4 ni nyingi akasaini. Lakini baada ya muda ameanza kuperform vizuri zaidi na zaidi na zaidi, na labda moyo wake unamwona anastahili. Lakini katika hali ya kawaida hata wewe ningekuuliza utaniambia alikuwa anastahili kuongezwa. Lakini cha pili, ile jamii iliyokuzunguka hata ofisini, wakati mwingine unaweza kuona mtu kazini haji, mtu ni mvivu, mtu hana performance nzuri kazini, si ndio? Yeye analipwa milioni 10, wewe unalipwa milioni 4, asubuhi hadi jioni upo kazini na una perform vizuri, unaisaidia kampuni kufanya kazi vizuri. Katika hali ya kawaida kama binadamu utaanza kusema mbona huyu afanye analipwa zaidi ya mimi? Utaanza kuomba uongezewe. Uongozi unatakiwa kuwa flexible, utengeneze flexibility unapokuja wakusikilize, waone kama una jambo la msingi, walifanyie kazi. Haina maana kwa sababu tuna mkataba usubiri mkataba wako, hamna ujanja. Sio kweli, hamna dunia ya hivyo. Kwa hiyo Feisal alikuwa sahihi tu kuomba aongezewe, na mpaka manake ameamua kwenda sehemu nyingine au kuamua kujiondoa, lazima manake alikuwa hasikilizwi. Hiyo ndio ujumbe kwetu sisi kwamba alikuwa hasikilizwi. Kwa hiyo Yanga walifanyie kazi hilo, na mimi sioni kama Yanga wanashindwa kukaa chini na kumalizana na Feisal. Nimeona kwenye barua yao ile aliyoitoa alisema kwamba tulikuwa tunaendelea na mazungumzo, lakini katika Ujumbe wa Faisal haionyeshi kama sehemu yote kulikuwa kuna mazungumzo. Nafikiri alikuwa anaona kama amepuuziwa. Kwa hiyo hapa tutasikia mambo mengi sana, na mimi nakuhakikishia mengi yatakuwa sio yale sahihi ambayo yatahusu uongozi wa Yanga, na mengi yatakuwa sio sahihi ambayo yatamhusu Faisal. Lakini end of the day solution ya hii ni Yanga kukaa chini na Faisal wakaamua kati ya haya mambo mawili, kumbakiza na kumuongezea maslahi kama mwenyewe atakubali, au kumwacha aende na wao wapate haki yao kama klabu kulingana na ambacho mikataba inasema. Hayo mawili tu.
Njia aliyotumia Faisal watu wengi wanaichukulia ni njia tofauti, kwa maana alitakiwa kuwafuata uongozi ili kuweza kuvunja mkataba. Ulibahatika kuona mkataba wa Faisal ama umuona kama ule ambao sisi tumuona tu kwenye mitandao?
Kwa kweli mkataba nimeuona kama ule ambao nimeona nyie kwenye mitandao, na naamini mtu ambaye anaweza kubahatika kuona mkataba wa Faisal ni Faisal mwenyewe, watu wanaomsimamia na Yanga ambao waliingia naye mkataba. Lakini kwa ule tulioona mitandaoni kama ni wenyewe, maana yake kuna room ya Faisal kuvunja mkataba. Kuna makosa kama ambao umeyaona. Ukiangalia kwenye nilikuwa nasoma zile rules za transfer za FIFA, kuna vitu unaona Faisal amekosea, lakini kuna sehemu unaona Faisal ana room ya kutoka pale baada ya kurekebisha baadhi ya hayo mambo, na mojawapo ni ile kwamba lazima wakutane kutoa notice ya siku 15 kabla. Lakini ukija kwenye sheria za kazi za nchi zinamruhusu kwa sababu ni 24 hours ulipe mshahara au ukae mwezi mzima ukifanya kazi baada ya kutoa notice. Lakini kwenye mkataba wa Yanga kama ule ambao tuliona inaonekana kama ni miezi mitatu mshahara, ambao ukiangalia kwenye compensation kwamba inatakiwa pia ilipwe fee ya mchezaji ambayo alikuwa na hajaitumikia, karudisha milioni 100, na ukihesabu ile milioni 112 ambayo inatengeneza milioni 112, ile 12 maana yake ni mshahara wa miezi hii mitatu, ambao ni uthibitisho kwamba kweli Faisal alikuwa analipwa mshahara wa milioni 4, ambao kwa kweli mimi inanishangaza kidogo. Kwa hiyo kuna shida hiyo kwa Faisal, kuna shida kwa Yanga, vitu ambavyo kote kila upande kinaweza vikarekebishika. Kwa hiyo mimi ushauri wangu nirudi tena, umekuwa ni ule ule toka mwanzo. Yanga na Faisal wanaweza kukaa wakalimaliza hili swala, lisije likaenda likawa la kisiasa. Kulimaliza ni mambo mawili: Faisal abaki aongezewe maslahi kama mwenyewe amekubali, au Faisal aondoke na awatimizie Yanga kitakachotakiwa kama atakuwa hataki kubaki. Na hakuna haja ya Yanga na Faisal kulumbana kwa sababu wamepita kwenye milima na mabonde, kwenye shida na raha. Na hata hivyo Faisal mchango wake Yanga tumeuona, lakini Yanga ndio amempa Faisal platform ya yeye kuonekana kwa watu wengine hivyo. Kwa hiyo hakuna haja ya Yanga na Faisal sasa hivi kulumbana, imekuwa ni part and parcel kwamba hawa watu wana kitu wamekiunganisha katika maisha yao. Sababu ya kulumbana mimi sioni, na naamini kabisa kila kitu kinawezekana na kikawa kizuri.
Mashabiki wa Yanga wana hofu na ama ulakini na uongozi wao kutokana na rekodi za nyuma. Walishawahi kutokea kwa Morrison na wakaambiwa kwamba watashinda, wataenda FIFA, lakini pia wakiangalia kwa Faisal wanahisi kama uongozi wao una ujanja ujanja kwenye issue ya kimikataba. Hilo unalionaje?
Hofu inaweza ikawepo kweli kutokana na background. Sijui kwa sababu kwenye mkataba wa Faisal hauonyeshi ujanja ujanja. Kwenye mkataba wa Faisal unaonyesha kwamba alitaka maslahi zaidi, lakini ikawa imeshindikana. Lakini kwamba mkataba wake ulikuwa na shida haionyeshi hiyo. Kwa hiyo inawezekana walikosea kule nyuma wakajirekebisha kwenye hili, lakini wameshindwa kujirekebisha kwenye ile kuzungumza na haraka na mchezaji kwenye swala la maslahi. Nikukumbushe hata Morrison mpaka anaondoka kwenda Simba alikuwa anataka mkataba mpya na maslahi zaidi, kwa akaambiwa ngoja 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 mpaka wakaingia wengine wakamsainisha. Hapo alivyosainisha tena ndo akaanzisha kesi. Sasa hili na lenyewe inawezekana Faisal pia aliambiwa ngoja ngoja ngoja, labda wameingia hao wengine. Sasa hatujui ni kina nani, maana tunaambiwa Azam, lakini Azam wenyewe hawajazungumza chochote, kwa hiyo hatuwezi kuwakoti. Unaweza kuwa wanazungumza leo Azam, kumbe saa zingine ni timu nyingine ya hapa au timu ya nje. Kwa hiyo hawajasema lolote, lakini hao walioingia na wengine wameitumia room ile ile ambayo ilitumika kwa Morrison kwamba maslahi maslahi maslahi, nahitaji maslahi, alafu watu mnampuuzia mtu. Mtu alivyochoka, watu wakamwambia bana, njoo sisi tukupe zaidi. Kwa sababu hata mimi nilikuwa najiuliza, huwezi ukaniambia Faisal ana shilingi milioni 100. Hata kama leo naweka tena, ni rahisi tu mimi kukataa kwa ile mikataba ya mkataba wake wa shilingi milioni 4 4 kwa mwezi, alafu niambia ametunza milioni 100 akwenda kuitoa chap chap. Sisemi na mdharau, lakini kwa mimi kwa kawaida tu, kwa utafakari wa kawaida naona kwamba vile hakuwa na uwezo wa kuwa na ile milioni 100 haraka vile. Kwa maana yake kuna mtu kampa, bwana toa hii alafu achana huo mkataba, tutaangalia huko mbeleni tukiingia mkataba either kwingine au kwa, si umeshaelewa. Mfano mimi ni msponsor Faisal, nimpe milioni 100 kama ningekuwa nao, na maana mimi sina. Kama ningekuwa nao ningempa bana Faisal milioni 100 hii hapa. Alafu ukiingia mkataba labda na Nshike Nshike FC, utanirudishia milioni 100 yangu, utaniongezea na milioni 10.
Kwa hiyo yote si yanawezekana. Kwa hiyo hicho ndio nilikuwa nakifikiria. Sasa huyu aliyeingia kumpa Feisal hii hela, maana yake anaamini Feisal ana uwezo wa kulipwa zaidi, si ndio? Kwa hiyo ndio maana akampa ile hela. Kwa hiyo nani alitoa hiyo room? Room ulitoa uongozi wa Yanga kwa sababu haukumpa nafasi Feisal ya kulijadili jambo lake haraka katika kipindi, ndio key player. Unajua sasa hivi Yanga, mimi nilisema baada ya Feisal kuondoka, Yanga baada ya Feisal kuondoka sio kwamba itafeli. Yanga bado ina nafasi ya kuperform vizuri, na inawezekana mchezaji atakaopewa nafasi ya Feisal pale ndio ataperform vizuri zaidi, kwa sababu sasa ataanza kuona ile jukumu analo yeye. Lakini bado Yanga kumpoteza Feisal katika kipindi hiki si sahihi, kwa sababu ilikuwa inamhitaji na ndio kwenda kucheza kwenye michuano ya kimataifa na michuano ambayo ina mechi 6. Mchezaji type ya Feisal unamhitaji hata kumsajili kutoka nje. Umeshaelewa? Kwa hiyo kuna shida ambayo pia uongozi wa Yanga lazima waibadilishe.
Nini wachezaji wa Kitanzania wajifunze kwenye hili sakata la Feisal?
Wajifunze mambo mengi sana, lakini mimi nitasema kama mawili tu. Kwanza, unapokuwa mchezaji lazima ujue kazi yako ni kucheza mpira. Na kama wewe kazi yako ni kucheza mpira, management inatakiwa ikuongoze. Lazima una mtu ambaye atakuongoza, atajadili mikataba yako, ataipitia mikataba yako, ataangalia vitu vyako, kadhalika na kadhalika. So umeshaelewa? Lakini cha pili, wachezaji pia lazima wakubali kitu kimoja, kwamba kuwa professional haitoshi tu peke yake kwa kuwa mchezaji mzuri. Lazima watengeneze room kwa kuwa na watu ambao wanakuwa, ukiachana na meneja, lakini wataalamu wa masuala ya sheria, especially unapokwenda kusaini mikataba wako, lazima uipitiwe na mtu ambaye anauelewa vizuri ule mkataba. Mfano, mkataba kwanza ambacho mimi kinanikera, timu zote za Tanzania, kwa nini wanawaandikia wachezaji mikataba ya Kiingereza? Unamwandikia Saleh Ally Kiingereza, unamwandikia Feisal Kiingereza, Mkudu unamwandikia Kiingereza. So sisi sasa inawezekana Kiingereza tuweze kusoma na lugha ya kimikataba inakuwa tofauti. Unaweza kuona uweza Kiingereza cha kuzungumza na kusoma, lakini cha mikataba kikakushinda. Kwa hiyo kwa nini msimwandikie mchezaji mikataba ya Kiswahili? Na sisi ndio lugha yetu ya taifa. Feisal anahitaji kuandikiwa mkataba wa Kiingereza, ungemwandikia mkataba wa Kiswahili. Akija kama vile ni wengine unaweza kuandikia kwa Kiingereza kwa sababu ndio ni second language ya Tanzania. Umeshaelewa. Sasa Feisal alipaswa kuwa na mwanasheria apitie mkataba wake na kumuelezea, kumfafanulia kabla haujasainiwa. Wachezaji wengi sana wamepewa mikataba ambayo ina ugumu kabla ya kuisaini. Walitakiwa wapitiwe na mtu ambaye anauelewa ili amwambie hiki kipengele kina shida, hiki kipengele ni kigumu, hiki kipengele ni hivi. Lakini sasa wao wanachukua tu mkataba, na kwa sababu wakishaona viongozi wana tabia moja, wanamwekea mkataba kulia, pembeni kinawekwa kibunda, zimening'inia zile hela, kwa mchezaji anakuwa na haraka kusaini ili achukue mkwanja wake aende akajirushe au akaendelea na mambo yake. Kwa hiyo imekuwa ni shida kwa wachezaji, ni lazima wawashirikishe watu ambao wanauelewa vile vitu wanaokwenda kuvifanya kabla ya kuingia mikataba. Kwa hiyo haya ni mambo muhimu sana ambayo wanatakiwa kuyafanyia kazi, na ukiangalia kwenye swala hili la Feisal linatufundisha kwamba lazima tufanye vile. Morrison umeona ni mchezaji anajitambua, alisaini mkataba wake, alikuwa na uelewa, alijisimamia kwenye kesi yake na akaweza kuwashinda Yanga. Je, Feisal anaweza kuwashinda Yanga? Anaweza kujisimamia? Ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo ni tofauti ambayo sasa ndio nasema we have to be professional na wachezaji wabadilike.
Umezungumzia ishu ya wazee, kwako wanakukera kwa namna gani? Kwa sababu tunafahamu Yanga sasa hivi ni kampuni, ina maana uongozi umetoa ruksa kwa wazee kuzungumza, ama wazee huwa wanazungumza kupitia tu kwa sababu wao ni wazee?
Unajua wanasema kijiji, hakuna kijiji bora ambacho hakikosi wazee. Kijiji kinahitaji wazee kwa sababu ndio watu wa busara wanaoweza kutushauri, especially sisi vijana tujafikia kuitwa wazee. Lakini wakati mwingine wazee nao wamekuwa wakipotoka, sasa wanakuwa ni zaidi ya vijana. Mfano ukiangalia wanakwenda kuzungumzia swala la mchezaji Feisal. Taarifa tulizonazo kwamba anaweza kaenda Azam, si ndio? Yanga na Azam wanapokuwa wananyang'anyana na wachezaji, kuna haja ya kuzungumzia bidhaa za Azam kwamba sisi hatutanunua. Lakini hata wewe unavyosema, wewe unafikiri wana Yanga wote watakusikiliza wewe tu? Hawana uwezo wa wao kutafakari wakanunua hizo bidhaa za Azam, kwa sababu kama nakwenda kuikuta mimi ni mwana Yanga, bidhaa ya Azam ni bei nafuu zaidi kuliko bidhaa ya Ali Mzuri, si ndio? Unaning'anizaje nisinunue bidhaa ya Azam kwa sababu Azam wamemchukua Feitoto? Na kwa nini mimi nisiangalie viongozi wetu walifeli wapi? Maana viongozi wale wazee, cha kwanza walipaswa kuanza kuushauri uongozi wa Yanga pale ambako umefeli.
Lakini cha pili, walipaswa kufanya juhudi za kukutanisha Yanga na Feitoto au uongozi wa Feitoto au wazazi wa Feitoto kadhalika, ili kulimaliza hili swala. Kwenda kuanza kuhisi ni Azam au kutumika. Unajua enzi zetu sisi miaka 10 15 nyuma kule, wazee walikuwa wanatumika kama sehemu ya propaganda. Yaani kiongozi fulani akiona tu amezidiwa kitu fulani anawatoa wazee pale, na kama unakumbuka hivyo, Mwenyezi Mungu amrehemu Akilimali, wale ndio wanakuja pale wanaanza sasa kusema, na kawaida kwa sababu wazee wanaheshimika, basi watu watakaa kimya. Haya mambo ya wazee, mimi nilikuwa nafikiri wazee na wao wawe wanaangalia, na bahati mbaya sana ukiwasema tu wazee, mfano kama hivi tunazungumza, sikia aliwatukana wazee. Mimi nawaambia wazee na wala siwaogopi, nawaambia ukweli kabisa kwamba wakati wanaingia kushiriki kwenye mambo pia waonyeshe basi kweli wewe ni wazee na ni watu wenye busara, lakini sio watu wanaokuja kwa ajili ya kutisha, na hata wakati mwingine hawaongei hoja ya msingi. Kama mchezaji wetu anasema anarubuniwa, sio mtoto mdogo, anarubuniwa labda ameona kuna sehemu kuna maslahi zaidi, amefikia tu kurubuniwa kwa sababu labda aliomba maslahi ya kupewa. Sasa haya mambo wao wameushauri uongozi. Kwa hiyo wazee tunawaheshimu, lakini wazee ni lazima na wao tuwaambie ukweli. Huo ukuwa wakati mwafaka wao kuingia, lakini kama wangeingia ingekuwa ni jambo zuri wao kuhakikisha wanamkutanisha Feisal na uongozi wa Yanga ili kuweza kulimaliza ili kwa busara, badala ya kutaka kuanza kusema hawanunui si bidhaa za Azam. Nini, unaweza ukajikuta ununui bidhaa za Azam alafu wewe ndio ukawa una hasara zaidi kuliko Azam yenyewe. Kwa hiyo wazee wameingia katika wakati huu, lakini kwangu mimi nafikiri haukuwa wakati mzuri zaidi kuingia na kuzungumza walioyasema.